أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بفضله تقضى الحوائج وبنعمته تنال الرغائب وبتوفيقه تتم الصالحات وبذكره تنكشف الكربات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإخواني في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله وطاعته. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع. Awali ya yote tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni mimi ndugu yenu katika iman, jina langu ni Ramadhani ibn Nadhir ibn Amiri Omari Mkufya. Tupo katika mwendelezo wa mada mbalimbali ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, na mada iliyopita kabla ya leo, ndugu watazamaji pamoja na wasikilizaji, tulizungumza Ramadhani na tukazungumza wajibu wa kufunga, ni kwa nini tunafunga Ramadhani. Kwa hivyo mada ya leo tutakumbushana katika maudhui isemayo fadhila ama faida anazozipata mwenye kufunga Ramadhan, lakini hasara kwa yule ambaye kwamba hajafunga Ramadhan, na yeye ni katika watu ambao kwamba ni wajibu kwao kufunga Ramadhan, kwa sababu ibada ya Ramadhan ni ibada ambayo kwamba kufunga kwake kuna watu sheria inawawajibisha kwamba ni lazima wafunge, baada ya kuwa na vigezo ya mtu kuwa ni Muislamu, akawa ni balighin aqilin, lakini akawa ni mutiq liswaum, ni mtu ambaye kwamba ana uwezo wa funga kihisi na kimaanawi, akawa anaweza kufunga, huyu yeye ni wajibu kwake afunge. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba ana uwezo wa kufunga lakini akaacha kufunga kwa sababu ya kupuuza kufunga Ramadhani, kwa sababu ya uvivu, basi mtu huyu atakuwa na hasara kubwa. Lakini yule ambaye kwamba atatekeleza kufunga Ramadhani kama ilivyoeleza sheria, kama alivyoizungumza Mungu na kufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, bila shaka naye atakuwa na faida nyingi sana, kwa sababu haiwezekani jambo kama hili ikawa ni sawa tu anayefunga akawa sawa na asiyefunga, ni jambo ambalo kwamba haliwezekani. Kwa hivyo tutazungumza faida mbalimbali kwa anayefunga Ramadhani, lakini kwa sababu Mungu ameumba vitu viwili viwili, kama kuna faida kwa mfungaji wa Ramadhani, basi bila shaka kuna hasara kwa yule ambaye kwamba hajafunga. Kufunga Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, na pia funga mbalimbali.
Lakini kwa kuwa tuko ndani ya Ramadhani, tunaizungumza sana funga ya Ramadhani, lakini na funga zote za suna ambazo kwamba zipo kwa kila wiki, suna za funga ambazo zipo kwa kila mwezi kama ayyamul bidh, funga ambazo zipo kama hizo Ashura, zote ni katika ibada zenye faida kubwa kwa umumi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sumu tasihu, fungeni mpate afya, bila Mtume kukaidisha funga hii kwamba ni ya Ramadhani ama ni funga ya tatawu, ni hii ya faradhi ama ni ile funga ya suna. Yeye alisema fungeni mpate afya. Kwa moja katika faida za funga ni kwamba anayefunga anapata afya katika mwili wake. Anayefunga mwili wake unapata afya, kwa sababu maradhi mengi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yanatokea tumboni, na sababu ya maradhi haya mengi Mtume asema ni vyakula. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu ambao kwamba hatuli tu kwa mujarradi wa kula, ila mpaka tuwe na njaa. Wa idha akalna, na hata tunapokula baada ya kuwa na njaa, la nashba, hatuli tukajaza tumbo mpaka ikawa ni mabalaa. Ni kwa sababu maradhi mengi yanatokana na tumbo, na maradhi hayo yanatokana na kula sana. Kwa hivyo utakapofunga mwezi wa Ramadhani, kuna vitu vingi katika mwili wako kama mafuta yatapungua, sukari na ule wingi wa vyakula na sumu katika mwili, mrundikano wake unakuja kutoka, ni kwa sababu ya funga. Hii ni faida katika kufunga, faida ambayo kwamba mtu anaipata yeye katika mwili wake. Lakini faida katika kufunga, ipo faida ya kufanya kulainisha nyoyo. Moyo unakuwa laini, mtu anakuwa mwepesi, mtu anakuwa msikivu, mtu anakuwa na huruma kwa sababu ya funga. Hii ibada ya funga imefaradhishwa katika mwaka wa pili kuanzia ahame Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuingia Madina. Fi sanati thaniyat min alhijra aujaba Allahu subhanahu wa ta'ala sawma Ramadhan ala ibadihi. Katika mwaka wa pili kuanzia ahame Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuingia Madina, Mwenyezi Mungu alifaradhisha ibada ya funga. Kwa nini? Akasema liyadhuqa saimu shiddatal jui wal atash, ili apate kuonja, apate kutambua yule mfungaji tabu ya njaa, apate kuonja yule mfungaji tabu ya kiu. Alafu akasema fatalina qalbuhu, kwa sababu hiyo ya kujua shida ya njaa na kiu, fatalina qalbuhu, fa usababia, utalainika moyo wake mtu huyu. Ukishalainika moyo wake mtu huyu, fayashula alaihi badhlu sadaqat, itakuwa ni wepesi kwake yeye kutoa sadaka, kuweza kuwasaidia wale ambao ni wahitaji wa vyakula, kuweza kuwasaidia wale watu wenye njaa, kuweza kuwasaidia watu ambao kwamba wanafunga na hawajui iftari itakuwa ni nini, kwa sababu na yeye amefunga, na baada ya kufunga amejua njaa tabu yake, amejua kiu inakuwaje. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo ikampelekea kulainika moyo wake. Moyo ukiwa laini sasa inakuwa ni wepesi, fayashula alaihi badhlu sadaqat, ni wepesi kwake kutoa sadaka kuwasaidia ambao kwamba hawajiwezi, kwa sababu umelainika moyo. Nini kimelainisha moyo? Ni ile kufunga. Hii ni moja katika faida za funga, ndugu zangu. Kwa hivyo hata sisi ambao unaona moyo wako ni mgumu, ukiambiwa mambo ya kheri wewe unakuwa na tabu. Mtu akikwambia sijala na njaa siku mbili tatu na kiu mimi, basi wewe kama hujawahi kufunga, kama hujawahi kukutana na mtihani wa njaa, basi uweze ukajua anachokihisi huyu. Moyo wako utaona kawaida tu, njaa kaza bana, jitahidi wewe, endelea hivyo hivyo.
Lakini kama umeonja shida ya funga, kushinda njaa, kiu, moyo wako utalainika. Ukilainika moyo wako utakuwa mwepesi katika kutoa sadaka, kuwasaidia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna fil jasadi mudghatan, katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, pande hilo la nyama likitengemaa, likitengea, likawa sawasawa, salaha aljasadu kullu, na mwili wote mzima utakuwa sawa. Na Mtume akasema, wa idha fasadat, pande hilo la nyama likiharibika, fasada aljasadu kulluhu, utakuwa umeharibika mwili wote mzima. Mtume akasema, ala wahiya alqalbu, pande hilo la nyama ni moyo. Kwa hivyo moyo ukitengemaa, basi mwili mzima unakuwa sawa sawa, lakini ukiharibika moyo, mwili wote huharibika. Na tukaambiwa moja katika vitu vinavyotengeneza moyo ukawa vizuri ni hii funga. Kwa hiyo ni faida kubwa sana inayopatikana kwa anayefunga, moyo wake unatengemaa, unakuwa laini. Moyo ukiwa laini, maneno yake mtu pia atakuwa ni mazuri na laini. Moyo ukiwa laini, mkono wa mtu utakuwa mwepesi na kutoa. Moyo ukiwa laini, itakuwa kila kitu katika mwili kinaufuata moyo. Hivi leo unaona watu wanafanyiana ukatili, watu wanakuwa hawajaliani, watu hawasaidiani, watu hawatoi sadaka na zaka kwa ajili ya kuwasaidia wenye kuhitaji. Ni kwa sababu nyoyo tu, si kwamba watu hawana, nyoyo zimeharibika. Lakini moja katika tiba ya moyo si kwenda katika hospitali ya Jakaya ya moyo. Haya maradhi haya tiba yake ni ibada kama vile funga. Akasema liyadhuqa swaimu shiddatal jui wal atash, ili apate kuonja mfungaji tabu ya njaa na kiu. Akishapata hiyo fatalina qalbuhu, itakuwa sababu ya moyo wake kulainika. Alafu yashula alaihi badhlu sadaqati, itapelekea kuwa mwepesi katika kutoa. Ndio maana na Ramadhani pia sadaka watu hutoa, hawatoi kwa kiasi hicho, lakini Ramadhani ni tofauti na nyakati nyingine. Sadaka kidogo watu wanajitahidi. Misikitini watu utakuta wamejaa, watu unakuta wanazungumza lugha za upole wakiwa wamefunga, ni kwa sababu tayari nyoyo zinakuwa zimelainika. Kwa hiyo tuzoee funga za kila wakati za suna tulizowekewa kila wiki, Alhamisi, Jumatatu, funga za masiku meupe katika kila mwezi, 13, 14 na 15 kila mwezi. Hizi zinalainisha nyoyo zetu na tutaishi tukiwa na nyoyo zilizolainika na kusaidizana katika jamii. Lakini kwa kuwa tuko ndani ya mwezi wa Ramadhan, lazima tuizungumze sana funga hii ya Ramadhan. Faida nyingine ambayo kwamba anaipata mwenye kufunga ni kufutiwa madhambi, na hili ndio jambo kubwa zaidi. Madhambi watu tunayo sisi, tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lailan wa nahara, usiku na mchana. Tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sirran wa alania, kwa siri na kwa dhahiri. Mahala pekee pa kuweza kumlilia Mwenyezi Mungu na kufutiwa dhambi zetu ni wakati huu. Tufunge ili tufutiwe madhambi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man swama ramadhana, yeyote anayefunga Ramadhani imanan wa ihtisaban, akiwa ana imani na anategemea kwamba mwenye kunilipa kutokana na funga yangu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, huyu mtu anasamehewa madhambi yake yote aliyoyafanya. Kwa hivyo faida mojawapo ya funga ya Ramadhan ni kufutiwa dhambi, lakini tufunge tukiwa na imani, tufunge tukiwa na ihtisaban, kutegemea kulipwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutasamehewa madhambi yetu. Lakini nyingine katika faida zinazopatikana kwa sababu ya kufunga Ramadhan ni sisi kuweza kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tumetekeleza amri yake Mwenyezi Mungu. Na kutekeleza amri ni jambo kubwa. Baadhi katika wanawachuoni wanasema kutekeleza amri ama kuacha kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ni dhambi kubwa zaidi kuliko kufanya moja katika makatazo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu. Sheria ya Mwenyezi Mungu imekuja Na mambo mawili, al-awamir wan-nawahi. Kuna maamrisho katika sheria ya Mungu, lakini kuna makatazo. Yapo mambo Mungu ametuamrisha tuyafanye na yapo mambo Mungu ametukataza tusiyafanye. Kwa hivyo ukifanya moja katika Mungu aliyoyakataza, umemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeingia katika manhiyat. Na ukiacha kutekeleza amri ya Mungu umeingia katika makosa, kwa sababu umeacha alilokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo baadhi katika wanachuoni wakasema kati ya kufanya jambo ambalo Mungu amekataza na kuacha amri, kuacha kutekeleza jambo ambalo Mungu amekuamrisha, huku kuacha amri, akasema dhambi kubwa zaidi kuliko kufanya moja katika aliyokatazwa. Kwa hivyo tukiacha kufunga, tumeacha amri ya Mungu, tumefanya dhambi kubwa sana. Hivyo hivyo kinyume chake, tukifunga tumetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, hivyo tumefanya taa kubwa sana. Ibilisi al-la'in, Ibilisi la'natullahi alayhi, alikuwa ni mmoja katika wenye kumwabudu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa ni mmoja katika viumbe ambao Mungu amewapa ilmu ya kumjua Mungu. Ibilisi alikuwa mwana wa chuoni. Ibilisi alikuwa mwenye kufanya ibada kwa ile kujikurubisha kwa Mungu kwa ibada mbalimbali, mpaka akafika hatua anakaa na zumra ya malaika. Na ndio maana amri ya Mungu ilipokuja, wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li adama, ilipokuja amri ya Mungu akiwataka malaika wamsujudie Nabii Allahi Adam ta'dhiman lahu, kwa ajili ya kumheshimu, wakasujudu isipokuwa Ibilisi. Wakati Ibilisi kana minal jinni, ilikuwaje aingie katika makosa ya kukataa kumsujudia Adamu? Ni kwa sababu alikuwa pamoja na malaika baada ya majini wengine kufanya ufisadi katika ardhi na uharibifu, na yeye alikuwa ni mwema akaishi na malaika kwa sababu ya wema wake. Lakini Ibilisi huyu pamoja na hayo yote, alipokataa amri ya Mwenyezi Mungu ya kumsujudia Nabii Adam kwa kibri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlaani, na laana hiyo ni mpaka siku ya Kiyama. Ibilisi amelaaniwa kwa sababu ameacha kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baba yetu Adamu alayhi salam, wakati uko ndani ya pepo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Adamu, iskun anta wa zawjuka aljanna, ishi wewe na mkeo ndani ya mabustani ya pepo haya, na mle katika pepo namna mtakavyo, lakini wala taqraba hadhihi shajara, kuna mti huu msiukurubie kula matunda yake, fatakuna minadh-dhalimin, mtakuwa ni katika wenye kudhulumu nafsi zao. Lakini faazallahuma shaitanu anha, shaitani akawadanganya akafanya wateleze na wakateleza kuingia katika kula matunda ya mti ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakataza. Lakini baada ya hapo Nabii Adamu alitubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mungu alimsamehe dhambi ile. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Akatubia kwa Mungu na Mwenyezi Mungu ni mwenye kukubali toba, ni mwenye huruma, akamsamehe dhambi ile. Alifanya moja katika mambo aliyokatazwa, kula matunda ya mti ule akala, lakini Mungu akamsamehe. Ibilisi yeye alikataa kuitekeleza amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kufunga Ramadhan, moja katika faida yake ni kwamba tumetekeleza amri Mungu aliyotutaka tuitekeleze, kwa sababu tukiiacha kuitekeleza tutaingia katika makosa ambayo kwamba ni miongoni mwa makosa muasisi wake ni Ibilisi al-la'in. Kwa hivyo Ramadhani, funga hii ina faida nyingi sana kwa wale ambao kwamba ni wenye kufunga. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudus anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, kullu amali bin adam lahu, kila amali aifanyayo mwanadamu ni ya kwake na imewekwa wazi malipo yake ni kiasi gani. Illa saum, Mungu akasema isipokuwa funga. Fa innahu li, hiyo funga ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiyo mlipaji wa hiyo funga. Kwa hivyo malipo ya funga ni makubwa sana, na Mungu amejihusisha na hii funga yeye mwenyewe. Swala tumeambiwa ukiswali swala ikitimia nguzo zake, sharti zake, Khushui. Swala ukiiswali kwa utaratibu wake, nguzo zake, sharti zake na khushui, unaambiwa utapewa thawabu zake ni 10. Lakini funga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yake akasema hakuna anayeyajua ila mimi, ni makubwa sana malipo ya mwenye kufunga. Kwa hivyo hizi ni moja katika faida za funga hii ya mwezi wa Ramadhani. Lakini kuna faida zingine ambazo kwamba zinapatikana kwa kufunga ni nyingi, na wakati hautoshi kuainisha zote, lakini ziko nyingi sana. Sasa hasara anazozipata anayeacha kufunga, anayeacha kufunga na hasara kubwa, na hasara hizo tushazitaja kwa sababu ya bidhiddi ya tabayanul ashiya, kinyume cha mambo basi yanakuwa wazi mambo mengine. Kama kutekeleza amri ya Mungu ni faida ya kufunga, kinyume chake ukiacha kutekeleza amri ya Mungu ni hasara kubwa sana. Kwa hivyo asiyefunga anapata hasara kubwa, kwanza ameacha kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asiyefunga ana hasara kubwa sana, kwa sababu masiku yenyewe ni machache. Tunamaliza kufunga, mtu anajilaumu, ningejua na mimi ningefunga. Ama angalia kuanzia alfajiri kwenda jioni, mtu anaona ni tabu, lakini ikifika wakati wa kufungua swaumu, asiyefunga namna anavyojilaumu ni kwamba hasara kubwa kwa asiyefunga. Atakuwa amevunja amri ya Mungu, ameingia katika machukizo ya Mungu, lakini amekosa fadhila nyingi ambazo kwamba ziko ndani ya Ramadhani. Anayefunga, Mtume sallallahu alaihi wasallam dua yake ni yenye kujibiwa. Yule mfungaji akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utaratibu wa dua, akafuata sharti zake na miongozo ya kumuomba Mungu, dua ya mfungaji ni yenye kujibiwa. Huyo ambaye hajafunga nafasi hii hawezi kuipata, na sisi tunamhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mawatini ya kujibiwa dua zetu ni wakati huu tukiwa ndani ya funga. Kwa hivyo lazima pia tuitumie funga hii kwa kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shida mbalimbali tulizokuwa nazo, dunia namna inavyokwenda, kumuomba Mungu atupe salama sisi na vizazi vyetu, kwa kuwa ulimwengu huu namna ulivyo hakuna salama ila kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahala pa kumlilia Mungu ni ndani ya Ramadhani, na utajibiwaje dua ukiwa ndani ya swaumu? Lakini ambaye hafungi hawezi kupata afya inayopatikana kwa sababu ya kufunga. Moyo wake utabaki kuwa na kutu, hautopata kulainika siku zote katika maisha yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku ya Kiyama ni yaumu, ni siku ambayo kwamba la yanfa'u mal wala banun, haitomfaa mtu mali wala watoto wake, illa man atallaha biqalbin salimin, ila atakayemwendea Mungu akiwa na moyo ambao kwamba umesalimika. Utasalimikaje moyo wako? Ni lazima ufunge, moyo ulainike, upate salama, utoe hasadi katika moyo, tuondoshe kibri katika nyoyo, tuondoshe hikidi katika nyoyo, tuondoshe yale chuki katika nyoyo. Haya yote yanapatikana kwa wewe kufunga. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutia utahara na usafi wa hizi nyoyo zetu. Kwa hivyo asiyefunga hasara zake ni kubwa. Yale yote ambayo ni faida za mfungaji, basi kinyume chake ni hasara kwa yule ambaye kwamba hafungi. Kwa hivyo kwa haya machache tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie yaingie katika nyoyo zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe katika waliofunga imanan wa ihtisaba. Mwenyezi Mungu ajalie ikhlasi katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi na vizazi vyetu kuingia katika pepo yake, na Mwenyezi Mungu atulelee familia zetu na watoto wetu na ndugu zetu katika maadili anayoyataka yeye na kuyaridhia katika muongozo wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haswa katika ulimwengu huu uliojaa mabalaa. Kulea watoto sasa limekuwa ni jambo zito. Watu wengine wanajuta laitani asingepata mtoto, ni kwa sababu ya dunia sasa ilipofikia. Lakini haya yote kwa Mwenyezi Mungu ni madogo, na Mwenyezi Mungu anaweza, na sisi ni jukumu letu kumuomba yeye, kwa kuwa yeye ala kulli shay'in qadir, Mungu ni mweza kila jambo, na Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha hali hizi, ni mpaka mimi na wewe tuweze kubadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyopo kwa watu. Mwenyezi Mungu hageuzi hali za watu mpaka watu wao wabadilike. Kwa hivyo tukitaka Mungu atutoe katika mitihani hii, Kutuweka katika salama ni sisi tubadilike kwa kutekeleza amri zake. Moja ni hii funga ya Ramadhani. Kwa hayo Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.